Ukifa unaenda wapi? Mbinguni? Motoni? Au mambo yanaishia hapo kama ilivyo kwa ng'ombe, mbuzi na nguruwe? Swali hili limekuwa likimsumbua kila mwanadamu tangu mwaka wa historia ya fikra. Ni swali linalozua mijadala mikubwa ya kiroho, ya kisayansi na hata ya kihistoria. Lakini leo, karibu kwenye Utafiti Media ambapo tunazama kwenye mikasa halisi itakayokufanya uamini kuwa nafsi ya mwanadamu haiishii pale mwili unapoaga dunia. Nimekuletea leo simulizi itakayokutikisa, itakayokuamsha na pengine itabadilisha kabisa mtazamo wako kuhusu maisha baada ya kifo. Mimi ni Mwalimu Desire Profesa, karibu.
Dunia na maajabu yake.
Watu wengi husema ukifa unaenda peponi au motoni. Hii ni imani kuu katika dini nyingi duniani. Mtu mwema hupewa makazi ya raha mstarehe na mtenda maovu huingia shimoni jehanamu. Lakini je, ni kweli? Kuna imani nyingine maarufu sana hasa kule Asia ya Kusini na Mashariki inayoamini kuwa mwili hufa lakini roho haifi. Roho hiyo huzaliwa tena na kuingia kwenye mwili mpya, yaani binadamu mwingine au hata mnyama. Hii ndiyo dhana ya kuzaliwa upya, reincarnation. Katika baadhi ya dini kama Uhindu, Ubudha, Jainism na hata baadhi ya mitazamo ya kale ya Kigiriki, roho huendelea kusafiri kutoka mwili mmoja hadi mwingine, kizazi hadi kizazi. Wengine wanaamini kuwa hata wanyama kama ng'ombe au samaki wanaweza kuwa makazi ya roho hizo kwa muda kabla ya kuingia kwa binadamu mwingine. Haitoshi kusema tu bila ushahidi. Kuna mikasa halisi inayovutia akili na kugusa moyo. Moja kati ya mikasa ya kushangaza zaidi ni ule wa mtoto mdogo aitwaye James Leininger huko Marekani. Alipoanza kukua, akiwa na umri wa miaka 2 tu, James alianza kuonyesha dalili zisizo za kawaida. Usiku alistuka usingizini na kupiga kelele, "Airplane crash on fire, little man can't get out." Yaani ndege imeanguka, inaungua moto, kuna kijana mdogo ameshindwa kutoka ndani. Wazazi walihofia. Kila siku James alionekana kuwa na uhusiano wa ajabu na ndege. Alikuwa anajua sehemu mbalimbali za ndege, majina ya vifaa vya kijeshi na hata alitaja drop tank ya ndege, jambo ambalo hata watu wazima wengi hawalijui. Wakiwa wamechanganyikiwa, wazazi wake walimpeleka kwa mwanasaikolojia wa watoto. Hapo ndipo mtoto James alianza kusimulia kwa kina maisha yake ya zamani. Alisema alikuwa rubani wa kivita katika vita kuu ya pili ya dunia. Aliwahi kuendesha ndege ya kijeshi aina ya Corsair, na siku ya mwisho ya maisha yake ndege yake ilitunguliwa na majeshi ya Japani kwenye eneo la Hiroshima. Alitaja kuwa jina lake la zamani lilikuwa James Huston Jr. Alikumbuka pia jina la rafiki yake Jack Laswan aliyekuwa naye katika ndege iitwayo USS Natoma Bay. Wazazi wake walifanya utafiti. Walichogundua kilishtua dunia nzima. Jeshi la Marekani lilithibitisha kuwepo kwa ndege ya kivita iliyoitwa Natoma Bay. Walikuwepo askari waliotajwa na huyu mtoto James Leininger. Na kweli James Huston Jr. alikuwa rubani aliyekufa kwenye ajali kama aliyoelezea mtoto huyo mdogo. Swali linabaki. Je, huu ni ushahidi kuwa roho za wanadamu huzaliwa tena? Je, tunaishi maisha haya kwa mzunguko wa milele tukibadilisha tu miili? Maoni hapa ni tofauti, lakini jambo moja ni la hakika. Kuna watoto duniani ambao wanakumbuka maisha ambayo hawakuishi katika mwili huu wa sasa. Wanayoyasema hawa hayawezi kuwa ya kubuni au ya kufundishwa. Je, hayo ni makosa ya akili, ndoto za ajabu, au ni ishara kwamba nafsi ya mwanadamu haifi bali huhama tu? Sasa ni zamu yako kufikiri. Je, baada ya kifo maisha huisha kabisa au nafsi yako itaendelea kuishi tena na tena kwenye dunia hii? Je, unadhani reincarnation ni kweli Au ni hadithi tu za kale?
Dunia na maajabu yake.
Uko ushahidi wa mwanasayansi mmoja, Daktari Ian Stevenson, bingwa wa tiba na mwenyekiti wa zamani wa idara ya afya ya akili katika chuo kikuu cha Virginia, Marekani. Huyu si mtu wa kawaida. Aliamua kwenda mbali zaidi ya tiba ya kawaida na kuingia katika ulimwengu wa roho, kumbukumbu na maisha yaliyopita. Katika utafiti wake wa kipekee, aliweza kukusanya visa zaidi ya 200 vya watoto kama huyu James Leininger waliodai kuwa wanakumbuka maisha yao ya zamani, maisha ambayo hawakuyasoma vitabuni, maisha ambayo hawakuishi katika miili yao ya sasa, bali katika miili ya watu waliokufa zamani. Miongoni mwa watoto hao, wengi walikuwa wamezaliwa na birthmarks. Birthmarks ni zile alama tofauti tofauti ambazo watu mbalimbali huzaliwa nazo mwilini. Mtu anaweza kuwa na baka jeusi mwilini tangu azaliwe na wala hajaungua au kuumizwa na kitu chochote kile. Hizo ndizo huitwa birthmarks. Basi Daktari Ian Stevenson aliwahoji watoto mbalimbali wenye kuzaliwa na birthmarks za ajabu. Katika mahojiano yao walizungumzia hizo alama walizo nazo mwilini mwao, wakisema hayo yalikuwa ni makovu ya majeraha waliyoyapata katika maisha yao ya zamani kabla hawajazaliwa upya. Kwa mfano, mtoto mmoja aliyekuwa na alama mbele na nyuma ya kichwa chake alidai kuwa aliuawa kwa kupigwa risasi kichwani katika maisha yake ya zamani. Mwanamke aliyekuwa akikumbuka kwamba aliuawa kwa kupigwa shoka mara tatu mgongoni, kweli alikuwa na mistari mitatu mgongoni mwake, alama zisizoelezeka kitaalamu. Daktari Steven aligundua kuwa zaidi ya asilimia 35 ya watoto hao walikuwa na fobia kuhusiana na vitu vilivyosababisha vifo vyao vya awali. Fobia ni woga mkubwa juu ya kitu fulani. Mtoto aliyefariki kwa moto alikuwa na hofu kali na moto, yaani alikuwa na fobia sana mno na moto. Aliyefariki kwa maji alikuwa na fobia kali akiona maji, japo hakuwahi hata kuogelea. Lakini kuna visa vya kushangaza zaidi. Baadhi ya watoto aliozungumza nao walizaliwa wakivutiwa mno na tamaduni zisizolingana na familia zao. Mfano, mtoto anaweza kuzaliwa ni mweusi, yani Mwanafrika kabisa kamili, lakini anapenda mavazi ya Kihindi au vyakula vya Kihindi. Au pia anapenda mziki wa kabila ambalo hajawahi hata kulisikia. Mtoto wako anaweza kuzaliwa ni Mrundi au Mtanzania, lakini akisikia midundo ya Kimarekani anadata kabisa, na hata kama ni kwa lugha asiyoielewa, anajikuta ni rahisi sana kuukariri wimbo huo wa Kimarekani. Sasa Daktari Stevenson kwa hili anasema kwamba mtoto huyo aliwahi kuishi maisha ya mtu wa jamii hiyo. Basi ngoja tuone kwa kina kisa cha mtoto mmoja Semi. Kabla huyu hajazaliwa, mama yake aliota ndoto ya kutisha. Aliota mwanaume mmoja akiwa amesimama mbele yake, uso ukiwa umelowa damu, na akajitambulisha kwa jina la Selim Fesli. Ndoto hiyo ilimshtua mama yake kiasi kwamba jina hilo lilibaki akilini mwake kwa miaka mingi. Baada ya Semi kuzaliwa na kuanza kuongea kwa mara ya kwanza, alishangaza familia yake kwa kujiita Selim Fesli, jina lile lile alilolisikia mama yake ndotoni. Hali hiyo iliwashangaza hata zaidi walipogundua kuwa jina hilo lilikuwa la mtu halisi kutoka kijiji cha jirani. Mwanaume huyo alifariki baada ya kupigwa risasi kwenye sikio la kulia, na ukweli wa mambo ni kwamba sikio la kulia la Semi lilikuwa halisikii vizuri tangu azaliwe. Akiwa na umri wa miaka 4, Semi alitembelea nyumba ya mjane wa Selim Fesli na kwa ujasiri mkubwa akamwambia, "Mimi ni Selim na wewe ni mke wangu Katibe." Kisha akamtaja mwanaume mmoja kwa jina Dibekli, wewe ndiye ulinipiga risasi. Ajabu sasa ni kwamba kwa miaka mingi watu wa kijiji hicho walikuwa wakimtuhumu Dibekli kuwa ndiye alimuua Selim, ingawa hilo lilikuwa bado halijawahi kuthibitishwa. Je, hili si dhihirisho la kurudi tena kwa roho? Je, maisha hayaendelei kweli baada ya kifo?
Tafiti za huyu Daktari Ian Stevens zitufungulie mlango wa kutazama maisha kwa jicho jipya, jicho la kiroho, kisayansi na kipekee.
Dunia na maajabu yake.
Katika mji wa Thailand kuliwahi kutokea kisa maarufu kilichowaacha wengi midomo wazi. Ni kuhusu mtoto mmoja aitwaye Darawon ambaye alidai kuwa aliwahi kuishi na kufa mara mbili kabla ya maisha yake ya sasa kama binadamu. Habari za madai haya zilisambaa kwa kasi na kujadiliwa sana kwenye vyombo vya habari. Mtoto Darawon alieleza kuwa katika maisha yake ya kwanza aliwahi kuishi kama mnyama wa porini kulungu. Alisema aliuawa na muwindaji. Baada ya kifo hicho, alizaliwa tena kama nyoka aina ya kobra. Hata hivyo, maisha yake kama nyoka pia hayakudumu. Aliuawa tena, safari hii kwa kushambuliwa na mbwa wawili waliokuwa wakimilikiwa na mwanaume mmoja aitwaye Barakiu. Baada ya kifo chake akiwa nyoka, ndipo alipozaliwa upya kama binadamu, mtoto Darawon wa sasa. Kile kilichowashangaza wengi ni maelezo ya Darawon kuhusu tukio hilo. Alidai kuwa alipokuwa nyoka alijaribu kujitetea kabla ya kufa kwa kumng'ata begani Barakiu, yule aliyekuwa na mbwa waliomuua. Baada ya kumng'ata, Barakiu alichukua mwili wa yule nyoka akampika na kumla pamoja na marafiki zake aliowaalika waje kushiriki chakula hicho. Kwa mujibu wa simulizi hii, rafiki yake mmoja Barakiu aliyeshiriki kula nyama ya yule nyoka ndiye alikuja kuzaa mtoto Darawon huyu ambaye anakumbuka maisha yake ya awali. Miaka 3 baada ya tukio hilo la kuuawa kwa nyoka na kuliwa, Darawon alizaliwa. Siku moja alipokutana kwa mara ya kwanza na Barakiu, Darawon alipatwa na hasira isiyo ya kawaida. Alionyesha chuki ya ghafla na hata kutafuta kisu ili kumshambulia Barakiu. Tukio hili liliwatia hofu wazazi wake, hasa mama yake ambaye aliamua kumtuliza na kumuuliza ni nini kilichomsibu. Mtoto huyu Darawon bila kusita alianza kumweleza mama yake kwamba katika maisha ya awali aliwahi kuwa nyoka na aliuawa na mwanaume huyo ambaye alimpika na kumla. Mama yake alipomuuliza Barakiu kuhusu madai hayo, Barakiu alithibitisha kuwa kweli aliwahi kuua nyoka katika mazingira kama aliyoyasimulia Darawon, na hata akaonyesha alama ya jeraha begani alilopata baada ya kung'atwa na nyoka huyo. Swali kuu likabaki. Mtoto Darawon hakuwahi kukutana na Barakiu hapo awali wala hawakuwahi kuzungumza kuhusu tukio hilo. Sasa aliwezaje kujua kila kitu kwa undani kiasi kile?
Dunia na maajabu yake.
Mwaka 2014, wazazi wa mtoto mmoja wa kiume mwenye umri wa miaka 4 aitwaye Andrew Lucas walianza kuwa na wasiwasi mkubwa. Mtoto wao alianza kuonyesha tabia zisizo za kawaida. Alikuwa analia sana mara kwa mara huku akitoa kauli za kushangaza. "Kwa nini mliniacha nife kwenye moto?" Kauli hii iliwatatiza sana wazazi wake, hasa mama yake Michelle ambaye siku moja alimuuliza kwa mshangao, "Ni moto gani unaomaanisha mwanangu?" Ndipo Andrew alipoanza kusimulia kuwa zamani alishawahi kuishi na alikuwa askari wa jeshi la Marekani. Alieleza kuwa alipoteza maisha yake kwenye mlipuko mkubwa wa moto akiwa kazini. Maneno haya yaliwaacha wazazi wake wakiwa na maswali mengi. Michelle, mama wa Andrew, alianza kukumbuka tukio moja lililoripotiwa zamani, kifo cha mwanajeshi wa Marekani aitwaye Sergeant Val Lewis ambaye alifariki mwaka 1983 kwenye mlipuko wa bomu huko Lebanoni. Cha kushangaza ni kwamba maelezo ya mtoto huyo mdogo yalifanana kwa undani na tukio hilo la kifo cha Sergeant Lewis. Hali ya kufa kwenye moto, mazingira ya kijeshi na hata majina aliyoyataja mtoto Andrew vililingana na taarifa za kihistoria. Kwa kuona uzito wa tukio hilo, mama yake Andrew aliamua kumpeleka katika kipindi cha runinga kinachoitwa Ghost Inside My Child ambacho huangazia watoto wanaodai kukumbuka maisha yao ya zamani. Wakati wa kipindi hicho, Mtoto Andrew alipewa picha mbalimbali za wanajeshi wa zamani ili ajaribu kuwatambua. Bila kusita, aliichagua moja kwa haraka na kusema kwa kujiamini, "Huyu ndiye nilikuwa mimi." Picha aliyochagua ilikuwa ya Sergeant Lewis, mwanajeshi ambaye Andrew hakuwahi kuonyeshwa hapo awali, wala hakuwahi kukutana naye wala kujua jina lake kabla. Baada ya kipindi hicho, Michelle aliamua kwenda mbali zaidi. Alimpeleka mtoto wake hadi kwenye makaburi ya mashujaa, mahali alipozikwa Sergeant Lewis. Walipofika, Andrew aliweka maua juu ya kaburi lake kama ishara ya heshima na maombolezo. Lakini jambo la kushangaza zaidi lilitokea muda mfupi baadaye. Andrew alitembea kidogo kutoka pale, akasimama mbele ya kaburi jingine na kusema, "Aliyelala hapa alikuwa rafiki yangu wa karibu." Wote waliokuwa pale walishangaa, kwani mtoto huyo hakuwahi kufika eneo hilo hapo kabla, wala hakujua ni nani aliyekuwepo kaburini humo. Uchunguzi ulipoendelea, ilibainika kwamba hilo lilikuwa ni kaburi la mwanajeshi mwenzake na Sergeant Lewis ambaye walihudumu pamoja wakati wa maisha yao ya kijeshi. Tukirudi nyuma enzi za vita kuu ya pili ya dunia, imani ya kwamba roho ya mtu inaweza kurudi tena duniani katika mwili mwingine ilikuwa imeenea sana katika baadhi ya jamii. Hadi leo, simulizi kama hili la Andrew Lucas limeendelea kuwa gumzo na kuibua maswali mengi kuhusu maisha baada ya kifo. Je, ni kweli roho za watu huishi tena kupitia miili ya watoto wachanga? Je, haya ni matukio ya kweli au ni sadfa tu? Jibu linaweza kuwa gumu kulipata moja kwa moja, lakini masimulizi kama haya yapo tena mengi na huwa yanaacha kila mtu akiwa na tafakari ya kina kuhusu maisha baada ya mauti.
Dunia na maajabu yake.
Kwa mujibu wa gazeti maarufu kutoka New York, The Epoch Times, tukio hili la kushangaza lilitokea katika kijiji kimoja karibu na mpaka wa Syria na Israeli. Mtoto mdogo wa miaka 3 alianza kusimulia mambo ya ajabu ambayo hayakuwa ya kawaida kabisa kwa umri wake. Alidai kuwa aliwahi kuishi hapo zamani na aliuawa kwa kupigwa na shoka kichwani. Lakini kilichowashangaza wanakijiji zaidi ni pale alipowaambia kwamba anakumbuka alipozikwa. Bila kusita, aliwaongoza hadi eneo fulani lisilotumika, akasema kwa uhakika, "Hapa ndipo nilipozikwa baada ya kuuawa." Wanakijiji walichimba na kweli wakakuta mabaki ya maiti ya mtu aliyekufa zamani sana. La kushangaza zaidi, maiti hiyo ilikuwa na jeraha kubwa kichwani kama alivyoeleza yule mtoto hata kabla hajaliona kaburi. Lakini haikuishia hapo. Mtoto huyo alizaliwa akiwa na alama kubwa ya ajabu kichwani, mahali pale pale ambapo maiti ilikuwa na jeraha. Jambo hili liliwafanya wataalamu kushangaa na baadhi ya wanakijiji kuingiwa na hofu. Mtoto aliendelea akalitaja jina la mtu aliyemuua, na kwa mshangao wa wote, mtu huyo alipohojiwa na mamlaka alikiri. Alikiri kwamba ni kweli miaka mingi iliyopita alimuua mtu kwa kumpiga shoka kichwani. Kwa sababu za kisheria na kiusalama, jina la mtoto huyo limehifadhiwa, lakini simulizi lake limeibua maswali ya kina kuhusu uhai, roho na maisha ya baadaye.
Dunia na maajabu yake.
Zamani, enzi za vita kuu ya pili ya dunia, aliishi mwanamke mmoja mjamzito kutoka ukanda wa juu wa Bama aliyejulikana kwa jina la Pwendo Aitin. Mwanamama huyu alianza kusumbuliwa mara kwa mara na ndoto ya kushangaza iliyojirudia kila usiku. Katika ndoto hiyo, alimuona mwanajeshi mmoja wa Kijapani aliyekuwa akimwambia kwa sauti ya upole lakini yenye msisitizo, "Nitakuja kuishi nyumbani kwako, tutaishi pamoja mimi, wewe na mume wako." Ndoto hiyo iliendelea kumchanganya kwa muda mrefu hadi ilipofika tarehe 26 Disemba mwaka 1953 alipojifungua mtoto wa kike ambaye alimpa jina la Martin Hermione. Mtoto huyo alikuwa kama watoto wengine, lakini mambo yakaanza kubadilika alipotimiza miaka 4. Bila kutegemewa, Martin alianza kuzungumza kwa mapenzi makubwa kuhusu Japani, nchi ambayo wala hakuwahi kufika. Alidai kuwa anaikumbuka sana Japani na kuwa ni nyumbani kwake halisi. Zaidi ya hayo, alianza kuonyesha chuki isiyoeleweka dhidi ya Wamarekani na Waingereza, huku akihofia sana ndege za angani kila zilipopita juu yao. Tabia hizi ziliwashangaza sana wazazi wake, lakini pia zilianza kutoa ishara kwamba mtoto huyu hakuwa wa kawaida. Kupitia maelezo aliyokuwa akiyatoa, ilionekana kwamba Martin aliwahi kuishi maisha mengine hapo awali, maisha ya mwanajeshi wa Kijapani aliyewahi kutumikia jeshi eneo la Natori wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Kwa mujibu wa simulizi alizotoa mtoto huyo mwenyewe, aliuawa kwa kupigwa risasi wakati wa mashambulizi ya ndege ya kivita. Hofu aliyokuwa nayo kila alipoona ndege ikipita juu ilikuwa ni kumbukumbu ya tukio hilo la mwisho katika maisha yake ya zamani. Simulizi hii ya ajabu ilizidi kuwatia watu wengi mshangao na kuwafanya kujiuliza maswali mengi kuhusu nafsi, roho na uwezekano wa kuzaliwa upya. Simulizi la Martin Hermione linaacha milango wazi kwa tafakuri zaidi juu ya maisha, kifo na safari ya nafsi baada ya mauti.
Dunia na maajabu yake.
James Arthur Flodew ni mwanaume aliyekumbuka maisha ya zamani katika mji wa Petra. Wakati James Arthur Flodew alipokuwa na umri wa miaka 12, alianza kupata ndoto za ajabu sana. Ndoto hizo zilikuwa zenye utata, mambo aliyoyaona hayakuwa wazi, na picha zilijitokeza kwa namna isiyofahamika. Hata hivyo, kadri muda ulivyopita, ndoto hizo zilianza kubadilika, zikawa wazi zaidi na maono yakawa ya kueleweka. Katika ndoto hizo mpya, Arthur alianza kuona mji wa ajabu uliotengenezwa kwa mawe ulioko juu ya mlima. Ndani ya mji huo kulikuwepo masinagogi kadhaa na mitaa yake ilikuwa imetandwa kwa vumbi la kale lililojaa historia. Ingawa ndoto hizi ziliendelea kurudiarudia, Arthur hakuzielewa na alizichukulia kuwa ni za kawaida tu, akazipuuzia. Lakini siku moja alipokuwa ufukweni na familia yake, jambo la kushangaza lilitokea. Arthur alipokuwa akicheza na mchanga wa ufukweni, alianza kupata maono ya moja kwa moja, sio ndoto tena. Maono hayo yalikuwa wazi kabisa. Aliweza kuona tena ule mji wa mawe kama alivyoona mara nyingi katika ndoto zake. Kilichostaajabisha zaidi ni kwamba alihisi hata harufu ya vumbi kutoka kwenye mji huo wa kale. Tangu siku hiyo akaanza kurudi mara kwa mara ufukweni, na kila mara alipochezea mchanga, maono hayo yalirudi kwa nguvu ile ile. Safari hii aliona hata zaidi: mitaa ya mji, kamba za kijeshi na miundo mingine ya ajabu. Arthur ambaye tayari alikuwa amewahi kusikia kuhusu dhana ya kuzaliwa upya, reincarnation, alianza kuamini kuwa huenda aliwahi kuishi hapo zamani, pengine kama mwanajeshi katika mji huo wa mawe. Lakini kwa kuwa hakuwa na uthibitisho wowote, alibaki na maswali bila majibu kwa muda mrefu. Miaka ikasonga, Arthur akazeeka. Siku moja akiwa nyumbani, alitazama makala moja ya television iliyokuwa ikirushwa na BBC ikielezea kuhusu mji wa kale wa Petra ulioko nchini Jordan. Alipoona mji huo kwenye television alishangaa sana, kwa sababu yote aliyoyaona kwenye ndoto na maono yake yalikuwa yakifanana kabisa na mji huo wa Petra. Hapo ndipo Arthur aliamua kuwasiliana na BBC. Shirika hilo likamwalika kushiriki kwenye mahojiano pamoja na wanakiolojia, archaeologist, wataalamu wa historia ya kale. Kwenye mahojiano hayo, Arthur alielezea kwa kina kuhusu muundo wa mji huo, barabara zake na maeneo mbalimbali. Wanaakiolojia walishangazwa mno. Alielezea mji huo kwa undani kiasi ambacho mtu wa kawaida asingeweza kufanya, sembuse mtu ambaye hajawahi kufika Jordan hata mara moja. Habari hiyo ilipowafikia serikali ya Jordan, walimwalika Arthur kutembelea mji wa Petra. Alipofika alitembea ndani ya mji huo wa kale bila msaada wa ramani wala mwongozo. Alijua kila njia, kila kona na kila jengo kama mtu aliyewahi kuishi humo. La kushangaza zaidi, Arthur alianza kuonyesha maeneo yaliyokuwa bado hayajachimbwa, akasema, mkichimba hapa mtakuta masalia ya jengo fulani la zamani. Na walipochimba walikuta kweli kama alivyoeleza. Aliendelea kueleza mambo mengi zaidi kuhusu mji huo ambayo hata watafiti waliobobea katika historia ya Petra hawakuwa bado wamegundua. Maarifa yake ya ndani kuhusu mji huo yaliwashangaza wote waliomhoji. Je, tukio hili linatufundisha nini kuhusu kuzaliwa upya? Yupo msomi mmoja anayeitwa JimTucker. Huyu ni daktari ambaye amefanya tafiti nyingi sana kuhusu watoto wanaodai kwamba waliwahi kuishi maisha ya awali kabla ya kuzaliwa upya. JimTucker alijikita kwenye utafiti huu kwa zaidi ya miaka 20 na baada ya muda huo mrefu wa uchunguzi, leo hii ni miongoni mwa watu wanaoamini dhana ya kuzaliwa upya. Yaani kwamba mtu anapokufa, roho yake huingia katika kiumbe mwingine kama binadamu, samaki, mdudu au mnyama. Ameandika kitabu kiitwacho Return to the Life, yaani kurudi maishani. Ningependa sana ukisome wewe ambaye bado hujaamini. Lakini pia vipo vitabu vingi vingine vinavyoelezea kwa kina dhana ya reincarnation. Katika usomaji wa vitabu hivyo, maarifa mengi yamejificha. Lakini tukirudi kwa JimTucker, anabainisha kuwa watoto wanaoweza kukumbuka maisha yao ya awali mara nyingi huanza kuyazungumzia wakiwa na umri wa miezi 35. Yaani wakiwa na umri wa kati ya miaka 2 hadi 7 ndipo uwezo wao wa kukumbuka maisha ya zamani huwa mkubwa zaidi. Na wengi kati ya watoto hawa wanaokumbuka maisha ya zamani ni wale ambao katika maisha yao ya awali walikumbwa na vifo vya kusikitisha au vya kutisha, kama vile kuuawa, ajali ya gari, ajali ya moto au ya ndege. Vifo vya namna hii vinapelekea kuacha athari kubwa kiasi kwamba wakati mtoto anapozaliwa tena hukumbuka kwa urahisi mambo aliyoyapitia katika maisha yake yaliyopita. Kwa mujibu wa JimTucker, 70% ya watoto waliowahi kupitia mikasa mikubwa kama hiyo huzaliwa wakiwa na kumbukumbu hai za maisha ya zamani. Hayo ni miongoni mwa mambo anayoyasimamia JimTucker baada ya kuzama kwenye utafiti wa dhana hii ya reincarnation kwa miaka zaidi ya 20. Kwa upande wa imani za kidini zinazozungumzia kuzaliwa upya, miongoni mwa dhana zinazotajwa ni hii: unaweza kuwa binadamu mwovu leo, ukaua, ukatenda dhambi na kuwatesa wengine. Dhambi hizo ni kama madeni ya kiroho ambayo siku moja utatakiwa kuyalipa. Utawezaje kulipa? Kwa kuzaliwa tena na kupitia mateso au majaribu makubwa kama njia ya kulipa kwa yale uliyoyatenda katika maisha yako ya awali. Kiufupi, dhana ya reincarnation ni pana sana na hatuwezi kuyamaliza yote katika simulizi hii moja. La msingi, soma zaidi, fanya utafiti, maana maarifa haya ya ajabu yanaweza kutufunulia ukweli mkubwa kuhusu roho, maisha na hatima ya mwanadamu. Mwalimu Desire, Profesa.